Hey, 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 mtu wangu wa maana, usio hapo ulipo, kama kawaida ni Allen the Really Saturday. Hakuna mahali pengine unaweza kutoa sura kama hii nyembambo, nasemaje? Ni Indundi TV kukuletea update zote za Buja Flavor, au sio? Usiulize niko na nani, niko na mtu kizazi sana, natembea mahali ewan, hauwezi ukajua wapi napotoa udaku kama huu. Kizazi sana mzee, baki na sisi ujue vingi zaidi, na usiforget kufanya subscribe, kuna kengele iko pale, click tu utakuwa unapata notification zote za Indundi TV, au sio?
It's your boy TNC, aka Kichwa Ngumu. Ukitaka nite rapa TNC Kamanda, gonga salutu ukiniona, ama hip hop lead no body tena keniti naongoza kila upande, kikweli nishawateka kinona, utasikia TNC kisha wote wanasimama na kaza hip hop, mimi sina tena pinzani, uzito wa hip hop meke kwa mezani, ukitaka muulize hata Alan Indundi, much respect au vipi?
Yo, kama kawaida nimekuambia niko na mtu kizazi sana, nimetembelea fasi moja fulani amazing, the You and I studio. Kuna mtu tumekuta wana sign naye, sijui ni nani, anaweza kawaambia ni nani.
Ah, naitwa TNC.
TNC nakusalimia.
Ah, nawasalimia wote kabisa.
Unakuaje, mbona una rangi ya Kiarabu Arabu hivi?
Ah, mimi niko simple tu. Yeah.
Ya, mademo wanatizama Indundi TV watatamani kujua TNC ni mtu gani, anatoka wapi.
Ah, wataniona kama mtu wa kawaida, mtoto wa Rumonge pale.
Umezaliwa Rumonge?
Yeah.
Kule kwenye samaki hivi.
Ndio kabisa.
Naona bahari ulikuwa unaogelea ndo maana rangi ikafanana hivyo.
Ah, sio wote ambao wanafanana hivi, sio tu ndo jinsi niliumbwa tu.
Ya, kama kawaida mmemwona anaitwa TNC from Rumonge. Kuna msanii anaitwa Novich, unamjua?
Yeah, Novich namfahamu.
Naona mlikuwa mnaoga pamoja kule baharini.
Mambo ya kitoto kitoto tu isa.
Ya, baki na mimi ujue vingi zaidi, niko hapa kukujulisha mengi zaidi. TNC tumekukuta mahali bosi wa, yani naweza kusema CEO wa You and I Studio amefikia hapa Burundi. Ulikuwa unafanya nini naye? Unapanga nini na You and I Studio?
Yaani mimi na Indundi Studio tuna mpango yani mingi sana. Yeah. Tuko tunapanga plan za kufanya.
You and I Studio tunamzoea Gaga Blue, tunamzoea K Mucho, tulikuwa tujaona wengine wasanii. Wewe unakuja kuunga pamoja nao wasanii, unakuja kujiunga na You and I Studio.
Ya kihivi yani nipo kwenye mkono wa You and I. Ya niko nao kimtindo yani.
Na TNC ni msanii, anafanya sinema, anafanya mziki, anafanya kazi gani?
Ah, mimi nafanya muziki hip hop.
Hip hop.
Yeah.
Watu watarajie nini kwa TNC?
Yaani soon tu wasubirie watasikia.
Na TNC ana miziki mingapi na alianza mziki siku gani?
Ati sana muziki mine. Ya nimeanza muziki ndani, nilianza kuingia studio mwaka 2015. Ya hadi hivi sasa ndo niko napambana kisoja.
TNC nasikia unachonga chonga fulani. Wewe umewahi kuvuka? Mbona watu wa Rumonge wanavuka vuka sana, wanaingia Bongo wapi?
So kuvuka, mimi nimekomalia TZ huko Tanzania.
Inaonekana sasa watu kama wakina Rayvanny, wakina Dangote ni watu unawazoea tu isipokuwa kwa TV.
Ah, sasa sio watu na supply ni kimchezo mchezo tu, sio wajua ndio hivyo.
Ya, na katika huo mkataba mliweza kuunga nini? Mlikubaliana nini wewe kama TNC na You and I Studio? Sababu mastaa wakifanya mkataba na management fulani hawawezi kutueleza kitu gani wamekubaliana. Yaani mwisho wa siku unasikia ngo wametengana, njoo unaanza kusikia ngo tulikuwa tujakubaliana hivi na vile. Wewe mliandaa nini?
Ah, kama mimi siko hivyo, niko tofauti nao wengine. Yaani mimi na You and I tuna plani nyingi sana. Najua wewe tulieni tu muendelee kuwa mnatutembelea, soon mtaviona na matunda, sio penye matunda yapo, kila mtu anaona vitu vizuri.
Umesema kama umeishi TZ kidogo na kwanza muda mrefu nisikusemee uongo. Kuna utofauti gani wa mziki wa Bongo na hapa Burundi?
Ah, sio Bongo kwanza kuna upendo fulani hivi, kwa sababu sijawahi kuona hapa kwenye wananchi wa hapa Burundi, sababu wengi wao wanaingiaga sana, wanatumiaga mtandao na subscribe, wanafuatilia kila nani msanii anachokifanya. Sawa, ya. Na isitoshe wapromota wanajiachia, wako full kujiachia, wana upendo na watangazaji ndio hivyo tena. Hapo Burundi bado tukingali nyuma kiivo. Yeah.
Ya, unasema ma promoters. Hapa Burundi ma promoters wangali wanabana ama vipi?
Au ukiangalia tu hawaweki nguvu, ile nguvu ndo hawana, sina nguvu, wakiangalia wanabana sana.
Anayekusikia inawezekana hajajua, hajasikia mziki wako. Na mimi pia naweza nikasema sijasikia mziki wako. Mziki wako unakuaje? Wana hip hop wanapendaga sana vitu vya beef beef. Beef inasaidiaga nini katika mwana hip hop?
Ah, kama kivyangu mimi sijafanya bifu. Yaani mimi naelimisha. Sajua hip hop ni mtu ambaye anatoa ujumbe kwa wananchi.
Wewe ni mwana hip hop, kuna skendo inapitikana hapa mtaani. Unajua the meaning ya hip hop na rap, kutofautisha hivyo vitu viwili?
Rap soja hip hop, rap ipo kisikendo kama zile rap cartoon, so sia tofauti ya hip hop ni kama yani hip hop jinsi ilivyo ni kama kina 50 Cent, kina Eminem, ndio wanatumiaga hip hop.
Wewe unaweza kama Keimocho, mtu wa kupiga vitu ya trap trap.
Mcho yangu ya trap sasa ndio hiyo.
Unaandaa kufanya nini na wanamuziki wa Burundi?
Naandaa kufanya kitu kikubwa zaidi, niangalie kama naweza nikapush Burundi nzima, mazingine nchi ya dunia nzima. So ya.
Umesema kama umekuwa unaishi TZ, kwa sasa unakuja kufanya muziki Burundi ama utafanya muziki miwili mitatu afu urudie Bongo kule?
Sitarudia Bongo kwa sababu inatokana, naweza nikarudia kwa sababu mtu ategemei penye ambapo atafanyia kila kitu pale penye ambapo panania sando mtu anakuwa anafuatilia.
Ya TNC, wewe umesema kama ulikuwa na miaka mingi unaishi Bongo. Kuna mastaa umeweza kuwafahamu hapa Burundi na ni wangapi unaweza kunipa watano tu wako wanatumika na nguvu, unaweza kusema nikifanya kazi nao wanaweza kanipush?
Yaani kiufupi wapo ni wengi sana, na sitoshe nikiangalia hivi mziki wa wasanii wako wanafanya na bidii, nguvu zipo sawa, hususan kama wanarapa wapo kabisa.
Kama wakina nani?
Naweza kafanya kama Bface, akina nani Fabilove, akina Kimcho na wengine tu, lakini nikiangalia kwenye upande wa R&B sana naweza kaingia kwenye Sari, Sat B na Fizo na wengine hapo coming wapo wanakuja, ni sijawatupa na naweza kafanya nao kazi yani.
Yaani muziki umekuta ma artist wanaimba kwa wingi sana.
Ya kwa wingi sana hivi, na mimi nimefurahi sana kusikia na kuona kama mziki wa Burundi siku hizi wasanii wako wanakuja kinguvu.
Unaona mpenzi mtazamaji wa Indundi TV, huyu ni mtu wa Bongo mazee, sio kama wale wengine wanaogopa kusema. TNC, acha nikushukuru sana. Na kitu gani unaweza kuomba ma companies na maraia wanatufuatilia kwa sasa kwa masapoti?
Yani kitu cha kwanza cha ambacho naweza nikaongea ili waraia wanielewe na wanisikilize vizuri, cha kwanza wanaweza kawa wanafuatilia yani vitu vyenye ambao wasanii wanafanya saa zile kazi zao kwenye mitandao ya kijamii sana ya, wanaingia kwenye chaneli zao pale, wana subscribe, wana comment, wanafanya sio, wana push, unajua kila kitu wanafanya share. Kingine na chenye ambao naweza nikasema ama kampuni yawe na upendo, yaangalie kama upcoming au star, waangalie wasaidie kwa jinsi wanavyoandaa show. Mi nikiangalia show nyingi nimezoea kuona wasanii wakubwa wakubwa ndio wanaalikwa. Sasa nitafurahi nikishaona wanamchukua Kimcho kama msanii wa Jue Ndai au mimi au Gaga Blue ama wengine. Sasa itafurahi sana kwa sababu maana ukisikia wanapush msanii anatoka huko Maulaya, ukisikia mwenyewe wasanii wa hapa Burundi ambao wamewapokea ni wale wale wa zamani ambao tunaowajua. Yeah.
Tambaza mpunga na yule mdogo afikiriwe apate, yani kizazi sana. Unajua kizazi kipya kinafanya mziki tusizoe yale majina majina makubwa makubwa kugira nabo nyene bashike haja nuko babanje guca habari kugira ngo bashike aho bari nuko mwabanje kubaha masoko. Mimi ni Allen the Really Saturday, hii ni Indundi TV. Don't forget kusubscribe, piga comment kwa hichi nani TNC ameweza kusema bana, msishoboke sababu wewe ni mtu kutoka TZ, hana lolote, ni upcoming, lakini mpe support kwako bana, uzobukoze ikintu cy'akamaro cyane. Ja bless.